Hawana hela bwana wewe. Timu haina hela, timu haina ofisi, timu inazurura zurura, cheza zura zura. Sikiliza brother, sikiliza. Sikiliza brother.
Haina makombe rafiki yangu.
Hawa hawana hela. Sikiliza, hawana hela wa kumsajili zile, manake wanadanganya tu mashabiki wao. Wangekuwa na hela disha dogo wangeleta wachezaji wa maana. Wameenda kusajili takataka zile kina Bakasa, kina nani, Pao Mojobi, wale kina Fredi, zile takataka wamezisajili zile, wanasema na hela. Wale hawana hela. Wanawazuga mashabiki wao na wanawazuga Azam. Wamwachie Dube. Na mzee.
Ngoja nikuibie siri. Katika peji ya kina Zaka Zakazi leo, sio wamesema na wao madunduka wanamtaka Dube pamoja na timu moja kule Al Hilali.
Al Hilal.
Sasa wanaweza wakampata kwa dau lile aliloongea.
Sikiliza bwana Dube, mzee wa Makoto, mimi nakwambia kweli. Hawana tajiri mwenye pesa, Simba hawana pesa. Yaani uishi hivyo. Hawana tajiri mwenye pesa, hawana pesa. Wachezaji wao wanakaa hapa uchochoroni hapa Mbande hapa. Wachezaji mpaka hawana nyumba za kuishi, unasema na pesa wale. Wangekuwa na pesa wangechangishana pesa za ukuta wale. Wale hawana pesa, wale ni walaloi tu. Wangekuwa na pesa wangerekebisha jengo lao pale Msimbazi. Wale ni maskini tu kama timu zingine Mashujaa na kadhalika. Ah, so spita. So snesi niambie.
Niambie ndugu yangu.
Shwari mwanangu.
Kwani kuwa na hela mpaka urekebishe uwanja?
Sikiliza, kuwa na hela sio kurekebisha jengo tu.
Mpaka urekebishe jengo?
Kuwa na pesa jambo moja. Pesa inaonekana ukiwa na pesa, matumizi yako yanaonekana.
Wanamlipa mwalimu mkubwa sana Benchika.
Benchika yupo kwa mkopo na ameondoka kwao. Sijui kama hawezi kurudi.
Na hajarudi mpaka leo, walisema siku 5.
Amesharudi leo, alikuwa mazoezini.
Umemwona?
Sikiliza basi. Wewe unasikiza leo akopo mazoezi? Leo amekuja kuchukua vilago vyake vya kuondoka moja kwa moja. Waliwaambia siku 5, leo siku 7. Leo ameenda kuaga wachezaji, amechukua vilago anaondoka. Kesho atakaa pale anaaga wachezaji anaondoka. Ndio mechi yake ya mwisho. Msidanganywe.
Mfate Kisugu atakuibia.
Kama unabisha mimi hapa. Nimesema Benchika akimaliza Ramadhani hapa katika nchi ya Tanzania na achana mpira katika nchi. Benchika kashaandika barua. Kashagombana na viongozi wale, Benchika anaondoka. Kesho anawaga mashabiki pamoja na wachezaji. Wewe hujui sasa uko wapi mwandishi mkubwa unaniaibisha. Mavala yupo.
Amuone Kisugu.
Sio unanielewa mdogo wangu?
Ndani hizo unatupa.
Za chini ya carpet.
Mimi si niko.
Wewe si ndio mwalimu?
Mimi niko kule najua. Nyie mko mbali, mimi najua. Mpaka leo ambao nataka mpaka leo anaandika barua nani? Sasa umeona barua ameandika leo Azam. Kaandika Kisugu. Sasa Kisugu unajua kwa nini anakusoma?
Barua ya Azam kaandika nani?
Kisugu ati kumomba Dube. China shida sana yani.
Na Simba wanawacheka nyinyi, wanasema wamepata timu ngumu sana.
Nani?
Simba wanawacheka nyinyi, wamepata timu ngumu kwenye robo finali.
Simba bana timu ngumu. Sikiliza mdogo wangu. Bahati mbaya una simu kubwa hapa. Nyie waandishi kitu kimoja tuapishana na Sosi. Sosi nyie amfanye utafiti wadogo zangu. Mamelodi sio mkubwa mbele ya Yanga. Mamelodi timu kubwa akikutana na Madunduka. Sio unanielewa? Mamelodi mama yake kamuulize nguruwe watoto 12 wa famasiala ni. Sikiliza mdogo wangu. Ushindi sisi tunaangalia game ambazo tumebakisha. Tumebakisha game 11 kuwa mabingwa katika nchi hii. Hiyo ndo target yetu. Magoli mengi maana kujichanganya na mfumo unapigwa chuma 5. Sasa wewe umetuambia kuhusu Azam. Azam nilikuwa naongea pale na kakaangu Popa, nilikuwa namwambia tu. Sisi hatuna msalia mtume katika hatua kama hizi. Kutaka ubingwa. Azam amefanya kosa kubwa kumng'ang'ania Dube. Dube kuna sehemu anataka kwenda, Azam amefanya hivi maana yake kumzuia. Hiyo ni kosa kubwa. Azam lazima tumshikishe adabu. Kama mama yao Simba Sports Club amepigwa, wewe mtoto wa Azam lazima upigwe viboko. Utake usitake. Yaani upende usipende. Azam kwa ni wajinga kutoa mechi hapa kupeleka Benjamin Mkapa. Wanajua katika uwanja huu Benjamin Mkapa timu ambayo imeshinda mechi nyingi ni Yanga peke yake. Wao uwanja wao washapigwa zaidi ya mechi 3 hapa. Kwa wanajua hapa hapa watakufa, ndio maana ameenda Benjamin Mkapa. Sasa Azam tunawaambia wachague moja. Tarehe 17 waje na Dube, hao tuwapige chuma 5 kama mama zao Simba Sports Club.
Bwana mwalimu.
Hakuchoka akamtoa mtu anaitwa Hawa kuna bavu wake. Uongo kweli? Simba anatoa kuna bavu wetu, kwetu sisi ni Hawa. Kwa mtu wa kwanza familia katika nchi ndio Simba. Kwa hata sisi katika majukumu yetu tumembeba hata Simba katika mashindano ya kabingwa, kwa sababu tunajua huyu ni mai wetu. Sio kwa bahati mbaya, ni uwezo hata Mungu alivyofanya hivyo mwaka 36. Wanajua ndio timu ambayo tumefunga magoli mengi duniani. Ndio timu imetupa vikombe vingi duniani na timu ambayo tumeionea duniani. Sasa wewe kuna kitu Ambacho unaweza kuonea zaidi ya familia yako. Wa kwanza kumuonea ni nyumbani kwako. Kwa akisema familia, familia yetu ya kwanza ni wao. Kwa tawi letu kuu ambao unatupa mataji katika msimu na miaka yote ni Simba Sports Club. Msimu ndo amekuwa mwenyekiti muasisi wa chuma tano Simba Sports Club. Uongo kweli? Wengine wanafaa kwa ni hata nyumbani lazima uanze na mama, hapo unafuata wengine. Tumeanza na mama, tumempa Simba Sports Club chuma tano, wamekuja wenzake. Hatafuata tarehe 17 mtoto Azam, hatapigwa chuma 10, chuma tano kama mwenzake anakuwa timu ya 9, Mamelodi atakuja Benjamin Mkapa.
Wamemchukua Dube huko.
We timu haina hata kiwanja tamchukua Dube.
Azam wamethibitisha.
Timu sikiliza brother. Azam ameandika hivi, wote tumesoma. Azam amesema timu ambazo zimeleta ofa ni mbili. Al Hilal ya Sudani pamoja na nani?
Simba Sports.
Sasa wewe kwa kawaida timu haina ofisi, timu haina kiwanja, wachezaji wanakaa Buguruni, wanaweza kumwanza kumnunua mtu.
Ofisi yao si Masaki, jana tuliona kwenye draw pale.
Kwenye draw watu walikuwa Masaki pale.
Kwenye draw sio kama Masaki
Sikiza basi. Ile sio ofisi yao. Ile ofisi ya Mohamed.
pale. Ofisi yake siko posta.
Sikiliza brother. Pale posta amekodi. Private ofisi yake ni pale. Nyie mjui, fuateni fanya uchunguzi, naye mzuri mtu mkubwa. Fanya uchunguzi mzuri unaniaibisha. Hiyo ni ofisi pale, ni private ofisi ya nyumbani kwake. Pale amekodi, pale ambapo anafanya ofisi amekodi posta. Pale manake Simba hawana ofisi mpaka leo wanazurura. Wachezaji wa Simba niambie wanakaa hotel gani? Azam tunajua wanakaa hapa. Yanga Africa Town, Mtibwa Manungu, tuambie Simba wanakaa wapi?
Bunju.
Bunju ni kiwanja cha Mohamed cha mazoezi. Niambie wanakaa wapi, hoteli gani? Wachezaji wanazurura brother Buguruni. Sinza.
Nani ulimuona Buguruni mwalimu?
Kaka, kama mimi natoka sasa hivi hapa. Kesho sana mechi. Sasa wewe umewafungia. Kesho baada ya mechi. Nipigie simu nakwambia huyu hapa ndugu yako huyu hapa. Cha pombe. Huyu hapa mtu wa mkorogo huyu hapa.
Wanavuka. Wanavuka.
Nani huyo?
Kwa wewe kwanza hawezi kuvuka, nilikwambia mdogo wangu.
Wanavuka. Kwanza wamefurahi hao.
Sikiza kwa sikiza, wamefanya kwa sababu gani? Katika timu 8, timu 7 ndio mabingwa. Timu 7 ni mabingwa. Simba ameenda kama viti maalum mashindano huu katika timu 8. Tuambie, Mamelodi sio bingwa kwao? Yanga sio bingwa kwao? TP Mazembe sio bingwa nchini kwao? Aya, Petro Atletico sio bingwa nchini kwao? Esperance sio bingwa nchini kwao? Aya, Simba ameenda kama nani?
Mshindi wa pili.
Viti maalum, usiogope. Katika bingwa hamna mshindi wa pili, kuna viti maalum, msaada. Mbona mnachukua kibakasha changu?
Kwa hiyo vita.
Tulieni bwana. Watu wa Simba tulieni.
Kwa hiyo
Kwa maana yake wako viti maalum. Na nikwambia hivi mdogo wangu mzuri, katika zile timu zote, timu kibonde wametoa hata Max hawajatoa African Zone. Wamewapa Simba nafasi ya mwisho kuchukua ubingwa. Lakini katika zile timu zote wakikutana head to head, Simba ndio underdog. Simba amekutana na National mwaka 80 amepigwa chuma 9-0. Au kuwepo mdogo wangu? Ulihadisiwa? Simba amekutana na Petro Atletico mwaka 84 anapigwa chuma 6-0 katika kombe la shirikisho. Au hujui? Simba amekutana na TP Mazembe 2019 amepigwa chuma 4, au hujui? Simba amekutana na Yanga hapa tarehe 5 Novemba mwaka 2023 wamepigwa chuma 5, au hujui? Timu zote zile zimemuonea Simba. Kwa timu kibonde katika hatua ya robo finali ni Simba Sports Club.
Shukrani mwalimu.
Karibu tena.